You showed me His time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
How are you?
Mambo vipi?
Poa sana.
Yes. Nasikia hadi kizungu kimeongezeka. How are you? Eh?
Kizungu ilikuwa ni stress ilikuwa mingi.
Yeah, kizungu Thank you very much for creating time to come to our studios. Najua tumekuwa, uliniambia nimefika Nairobi na nikasema ya kwamba bado nakuja, niko njiani nafika. How's the journey from kwanza uko wapi? Uko Nanyuki ama Laikipia? Unajua sisi tunachanganyikiangwa sana.
Niko tu Nanyuki, sijahamishwa kwetu bado.
Uko Nanyuki? Uko kwa mama?
Mi ni demu wa mama.
How is your state of mind kutoka ile wakati tulikuwa pamoja hapa?
Niko sawa kabisa.
I'll keep on checking on you and asking you those questions because ni vizuri sana kukuuliza.
Niko sawa kabisa. Thanking God for that. Na tuko sawa.
Wow. Nasikia watu wakisema Madam Yellow Yellow, uso yako ina match na kiti.
Wa? Sikuwa nimenotice.
You are yellow, nini unafanana na kiti chenyewe, eh? You're looking so lovely. What is the secret? Uko kwa kina ndoa.
Muogope Mungu. Muogope Mungu pekee.
Na utoke kwa kina ndoa.
Sitasema na utoke kwa kila ndoa, hiyo ni wewe umesema. Wenye iko sawa, kaa pale ni vizuri.
Okay.
Kaa ni toxic, toka.
Chomoka. Wow. Guys, I can see so many people are showing love. Hatuwezi lala Samaritan, naona huyo ni Josephat, naona Samuhindi anasema thank you for your good work, Samaritan. Thank you very much. Mombasa bado tupo, tupo macho. That is Grace Muma. Thank you very much. So ukiingia, kindly like the video because today we are having one lovely lady ambaye anajulikana kama mamake Brenda ama tunaweza muita Njeri. So ukiingia, make sure that you like the video because today we are about to have a very interesting conversation. Nimesema ni Friday, sitafunga kama sijamleta huyu guest because she is one soul who is so much blessed. She's one soul who is very much blessed. Mama Brenda, watu wanasema bado umepata mtu ama bado uko tu pale katika state yako ya kukuwa single?
Niko tu kwa ile ile state ya kukuwa single.
Yes. Yeah, and without wasting time, I can see 98 people watching and the likes are very few. 31 people ambao wameweza kulike the video. Kindly let us like the video ndio tukue tunaanza stories zetu za leo. Naona 101 people watching and the likes are very, very, very few. People are asking, who dresses you? Nani anakuvalisha?
Kai, mi mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Mi mwenyewe.
Hauna mtu anakuvalisha?
Hapana, mi mwenyewe.
Kuna mtu naona akisema ya kwamba Mama Brenda anakaa Muisimalu au Muislamu. Hiyo jina inanichanganyanga. Inakuanga Muislamu.
Muislamu.
Unajua from the longest time ever nimekuwa nikisema Muismalu.
Hiyo ni nini sasa?
Sikuwa, when I was a small kid, sikuwa naweza kupronounce jina Muislamu. Nilikuwa nasema Muismalu. So hadi venye nilikuwa mkubwa bado I've been having that issue.
Inakuchanga bado?
Yes, but Muslims are good people, ni venye tu pronunciation zangu zinakuanga, and we love our Muslim fans ambao wanatuwatch wakiwa Saudi Arabia, wakiwa Kenya, wakiwa Qatar, wakiwa US, wakiwa Germany, wakiwa Italy, wakiwa Tanzania, wakiwa Mombasani, wakiwa Nakuru, kila mahali Nakuru, Mombasa, Kisumu na huku Laikipia. Laikipia kwanza niliona tuko na mafans wengi walikuwa wanatusimamisha sana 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 sana. But we thank God because of you guys. I can see 39 people who are watching us or who have liked the video. Kindly, kindly let us make this live ikuwe inafikisha hata kama ni watu 500 ambao wamelike, because today's video, it's a video that is very simple. I don't want to take much time. Sitaki kuwa nachukua muda mwingi hapa. Nataka kuenda direct to Mama Brenda. Mama Brenda, why are you here tonight?
Yes.
We start from that point.
Hi, I'm here tonight to say thank you. Thank you everyone. Sasa we hata sijui nitakupanga side gani.
Niko hapo kwa everyone.
Hapo kwa everyone.
Yes.
Hapo kwa everyone. I'm so grateful. Nimekuja kuambia, by the way, we had our Thanksgiving. Nikakutafuta, nikakutafuta, sikukupata. Ulikuwa kwa kina Mwangi.
Ndiye nilikuambia nilikuwa nimeenda kwa kina Mwangi.
Kwa kina Mwangi.
Mwangi. We've been having a very critical issue that we've been solving na imetupeleka, nilikuwa nasema yenu ni ngumu bana. Hii ya kina Mwangi nayo ni ngori. Mama amelala na mama amelala na mtoto.
Naye baba amechukua bibi ya mtoto, bibi ya kijana, na kijana amekuwa akilea mtoto miaka yote akifikiria mtoto ni wake. Amekuja kugundua that mtoto mwenyewe si mtoto wake.
Ni wa nani?
Na sitaki kuwa nasengenya Baba Mwangi because Baba Mwangi nilinotice that he is one of our fan, na sikuwa nataka kumuongelelea sana. It's a very, ukiingia pale kwenye Eastern TV uliniambia uwanga unapitia pitia. Watch the story for yourself, utajionea venye mambo yalivyo.
Nilielewa vile uliniambia hivyo, nilipitia pitia, lakini by the way ulimiss.
Yes.
Madhe alikuwa ametengeneza watu, kujeni muone Samaritan.
He, Samaritan amefanya nini?
Alitusaidia. Ulikuwa unafikiria alisema nini?
Hey, unajua
Alisema alitusaidia.
Kujeni muone Samaritan anataka bibi.
Hapana, alisema kujeni muone kijana mwenye alitusaidia, na si wetu, na si wa ndugu yetu tu, ni Mkenya. Kujeni mumuone, ana roho safi. So kila mtu pale ulikuwa umegojewa, anasaidianga watu.
Oh. Oh.
So walikuja, and by the way, mpaka Mama Nyambura alikuja.
I will create day. Oh, okay. Okay.
Alikuja na tukaona mtu mwenye alimiss, Nyambura hakukuja, I don't know why. Na pia tukaona na progress vizuri, kila kitu ilifanyika and we feel so blessed.
Oh.
We feel so blessed. By the way, sometimes issues do oppress us kiasi ile hata huwezi pata wakati wa kuhesabu baraka zako.
Oh.
But once you start counting your blessing, you will see what Lord have done for you.
Interesting. Oh, that is a testimony.
Yes. When you start counting your blessing, you will see what Lord have done for you.
That's true.
Tuko sawa? Tumesema mbarikiwe, mbarikiwe, mzidishiwe, mbarikiwe sana.
Wow. Amen.
Sana. Everything was successful. Tuko, we have started a new chapter ya maisha yetu. We have our brothers with us. Our mama ako sawa sasa, hako sijui mlinifanya haikuwa. We are there. We are starting all over again and we are happy.
Oh, interesting.
We are happy. Yeah.
That is one of the most interesting naweza itaje good news yenye tumekuwa nayo hii mwaka because tumekuwa na mambo mengi sana.
By the way, it's a new year. From that day, the preachers walikuja, that place we are blessed. Tuko, unajua, in the presence of Lord, there is fullness of joy.
That is true. That is true.
And that the joy we are enjoying to the very day. Kila kitu, at least tumeona life na perspective ingine hatukuwa tunaiona. We are there, we are willing to start all over again. What have been done, it's done. Unajua kuna kitu ingine unaambiwa hata ukiibeba miaka inatoshana aje. Sometimes you got to forgive to enable you to move on.
Yeah, that's true.
So sometimes we opt, choose to forgive so that usonge mbele. Don't live in bondage.
I talked to Pastor Chege the same day kulikuwa na the prayers, eh? Akaniambia, "Hey, Samaritan unakosa aje maombi ya nini?" But on that day I was very busy and I really apologize. Ambia mom ndakuja. You are to come with your sister. Tulikuwa tumesema you're coming with Wairimu, your sister. What is happening?
Wairimu is kama mama alikuja, hata mimi nitakuja.
Ui. But last time mama alikuwa hapa, Wairimu hakukuja.
Maana ni alisema ati sijui hatuwezi acha boma ikiwa hivyo. Akaachwa, now the brothers wako pale.
Oh.
So nikamwambia tukuja na yeye. Hapana, sijui my appointment, my nails, my hair, my whatever.
Yeah.
What am I supposed to do?
Naelewa ule ni wewe uliniambia hata kama sijashukwa ndakuja tu, ukasema utajipiga kakitambaa kazuri.
Sasa huyo tukianza my nails, my hair, my what? Nikamwambia sasa when will your nails be done? Oh, sijui nani ufanya, sijui nilibook wapi. You know Wairimu got this. Ana mipangilio ingine mingi.
Yeah. Ka class fulani.
So mimi nikamwacha hivyo, but the girl is doing okay. Ako sawa kabisa. Kule wame communicate. Mungu ni mzuri, mtoto wake anaweza mwendea in 2 weeks time.
Oh, okay.
In 2 weeks time. At least atakaa hawaja finalize all those things, amepewa access to the child. At least amepewa access to the child, of which you are believing God itakuwa full access au atakaa na mtoto wake.
Oh. Okay.
Sababu unaona yule naye ni mtu mwenye alikuwa anamzingishia, oh, hauna job ya.
Alikuwa South African husband, eh.
Hauna job, hauna nini. No, at least the same guy mwenye ulinipeleka kwake alicommunicate pale vizuri.
Okay.
Ako allowed kumleta hivi, atakuja.
Sasa naye shosho ako pale tu wa sijui anapangia nini kuku, sijui mtoto ametoka South Africa, sijui hajaona kuku karibu na jikoni.
Ehe.
Unajua sometimes mi huangalia hivi tu.
Yes.
Sort yourself guys, ukiona yenye ni mzuri, but we are so blessed.
Oh.
Na tu naweza sema since vile ulikuja, by the way, barikiwa tu sana.
Amen. Thank you very much. God bless you too.
Barikiwa tu sana.
Mimi hata ndo nasemanga Mungu kunikutanisha na ninyi again, I repeat this. It was for the best. And people who loves the mission, watu ambao walipenda mission, wakapenda hiyo mishoni. We really appreciate. Na nilikuwa nimesema kwamba I will bring her here akuja aseme tu hiyo thank you. Na mtu akishasema thank you, what else is left? Na I'll be opening some few calls, eh? I'll be opening some few calls kwa watu ambao wanataka kupiga simu. The number to call in is 0728 988 278. Kuna watu wawili 0728 988 278 na uliniambia kwamba mam ako salama, kila mtu nyumbani ako salama. Na is the shamba officially back ama mmesumbuana na wakili bado?
Ako salama. Fully ours.
Oh, interesting. That is breaking news.
Fully ours.
The land is officially yours.
Yes.
Is it yours ama ni yenu? Bado imeforwardiwa kwa mama?
Na mama aliinsist. You know, mi nilikuwa nataka iforwardiwe kwetu sisi wote, but reaching there mama aliinsist.
Okay.
If your dad left it na akakuacha ukiwa custodian, utakuwa nayo.
Okay.
So iko it fully ours. By the way, hata tumeanza kufyeka fyeka huku, tumefanyishwa kazi.
Aha. Eh, lazima ufanye.
Tumefanyishwa kazi.
Sasa hizi mikono zako na zinaonekana zinakaa za Kaslay Queen.
Ah, tumefanyishwa kazi.
Naona watu wana text. I'm Maureen based in Georgia. I would suggest you go live on Valentine. We support you and you give updates on like Mama Brenda is here. Oh, watu wanasema upatiwe gift za Valentines.
Kai, I will appreciate.
Sasa watu wanasema upatiwe gift ya Valentine, eh?
Wanajua niko peke yangu.
Naitwa Maureen based in Georgia. Thank you very much, Maureen. Na sasa okay, what is your plans about Valentines? It's tomorrow. Sasa wewe umekuwa na mtu hiyo miaka yote, all of a sudden you are single. What is your plan? Kama nikupeleke out. Kai mama anaweza piga nduru venye anasemanga nilikuwa nasema yes.
Oh. Hapana, Valentine yangu tu itakuwa hapo nyumbani tu, nimeona nimewa surprise hivi, twende tupike vizuri, tukule sisi pamoja tu hapo,
So Valentines yenu mnaikulia kwa nyumba?
tutaikulia kwa nyumba. Sioni hawa watu wakiwa na akili na mwenye maybe, unajua wewe unaweza panga nipate ni mimi peke yangu niko pale nikipika nikikula.
Ni kweli, ni kweli.
Sijui form yao.
Let me pin the number. The number to call in is 0728 988 278. Watu ambao wanataka kupigia Mama Brenda wakuwa wakiongea na yeye. The number is 0728 988 278. 0728 988 278. Nimeweza kuwa nimepin number hapo kwenye screens so you can call and have an interaction, tukuwe tunaongea, tunapiga story. Now,
By the way, before I forget, there is this Pastor Chege, that man of God.
ningependa yes. Anakuwatch, atakuwa anakuwatch.
Abarikiwe sana. Abarikiwe sana.
Mwambie kitu sababu anakuwatch hivi sasa.
Pastor Chege, asanti sana. Asanti sana. No matter how difficult it was, ulikuwa hapo. Alikuja. I thank that man a lot. Asanti sana. Shukran. Shukran.
Nini?
You're expecting a visitor?
Ah.
I really appreciate it.
Samaritan, unaendeleaje?
Niko salama.
Naona mko kazini ama mnatayarisha Valentine. Samaritan,
Yes.
unaendeleaje?
Niko salama mimi.
Okay.
Yeah.
Unajua mimi nimekuwa nikipiga simu, mshiki simu zangu.
Umepigia nani?
Pigia Mama Brenda simu. Shiki simu but
But why are you in our studio?
inaonekana wewe ukimpigia simu anakuja haraka. Umekuwa mtalii Mama Brenda. Patikani lakini unapatikana Nairobi. Simuendelee basi na kazi. Hey, kwani mmenyamaza? Simuendelee na kazi.
Do you know I had not invited you to our studio? Why are you here?
Well, I invited myself. Itakuwaje Mama Brenda nampigia simu ashiki simu lakini wewe na naona kwa mitandao ati kuna live inafanyika leo.
Si kawaida yetu tunawekanga tuki invite guest wanga tunaweka kwa community. We say that we are inviting our guest. So kwa nini ni siri? It was not a secret anymore.
But nilikupigia simu mchana simu zangu hujashika.
Okay, nilikuwa nishike simu yako tuongelelea nini baba Brenda? Mimi sina issue yote.
Mbona hukushika simu? Si ulinipigia last time na nikakuja. Mbona hukunijulisha?
But we have no business left with you.
Why did you tell me that you're conducting a live here?
It's my studio. I have all the right to conduct the live venye nataka. Kwa nini unakuja kunipigia kelele kwa kazi yangu? What have I done?
Hmm? Wewe hii ndivyo una operate siku hizi.
He?
Kwani nimekuwa adui tena?
Okay, ulikuwa unatakaje?
Nimekuwa adui tena? Mbona kupigia simu ushiki?
Last time I checked, naona ni kama simu yangu. Ni mimi nitaamua simu yenye nitachukua na yenye sitachukua. And again, kukosa kuchukua simu yako, hiyo inahusu hapa nini?
Unajua kwa nini nilikuwa nakupigia?
If it was so important, nisipochukua simu huwezi text.
Mambo zote nakuja kuzileta hapa kwa studio.
Nani amekuinvite huku? Who invited you here?
Gani imekuhusu hapa yenye nimeleta hapa?
Wewe nimekwambia unyamaze wewe.
Na mimi nakuuliza gani imekuhusu iko hapa?
Mbona simu haushiki? Mbona haushiki simu?
It's my phone. Nitachukua simu yenye nataka na yenye sitaki sitachukua.
Umekuwa mtalii sasa, umekuwa unautatua everywhere. Ukipigiwa simu na Samaritan unakuja.
Now what's the problem? Shida
Simu zenye zinakuhusu huwezi shika.
ni gani inanihusu yenye sikushika?
Yeah? Sasa unaniwekea vikwazo ati nikuje na wazee.
Mimi nikakuwekea vikwazo?
Wakufanya nini?
Mimi niliweka vikwazo?
Vikwazo unaniwekea vikwazo za nikuje na wazee wafanye nini?
I please. Ah ah. Hapa tusifikishane nani?
Wewe nyamaza. Wazee unaniletea wa nini? Wazee nakuja nao wa nini?
Mimi nilikuwa nakuletea wazee.
Walikuwa wapi tukijuana wao wazee?
Hawakuwa. Hata we mwenyewe ni mzee. Wacha tuseme.
Eh? Hii story imekuwa kama nyumbani hapa. Nini inaendelea katikati yenu nyinyi wawili? Nikikupigia simu zangu haushiki.
Gitonga, for once. For once, Gitonga, please, I beg you. I beg you.
Eh, shut up.
I beg you. And that one I don't.
Nyamaza, nyamaza, hapana, nyamaza kwanza, nyamaza. Mbona simu zangu haushiki?
Gitonga, with due respect.
I called you, nyinyi wawili nawapigia simu mbona hamshiki?
Now shouting.
Kaa chini.
Unataka kupigana na mimi?
Kaa chini. Kaa chini.
Ah, please.
Nani hii koti nani amekwambia uvae hii koti?
Si ni koti yangu?
Eh?
Ni nini wewe?
License iko wapi hii studio kwanza? Mna operate aje huku? Hizi ni nini ziko huku? Hizi ni za nini hizi?
Si ni vitu zangu hizo?
Hizi ziko mko na receipt? Receipt ziko wapi za hizi vitu? Hizi ni za nini hizi? Hizi ni za nini nauliza ni za nini? Ni studio ya nini iko hapa nauliza ni ya nini?
Unanidarulia nguo juu ya nini?
License iko wapi?
These are our studio yenye tunafanyia kazi yetu.
Nataka nisikie hizi vitu zote. Nimesema kaa chini, receipt ziko wapi? Receipt ziko wapi? Na ukae chini.
Gitonga, you came all the way.
Sit down. Kaa chini.
Hapa si kwake ni hapa si kwangu.
Nimesema kaa chini. Ziko wapi receipt za hizi vitu? Where is your license?
Ziko home. Ziko home.
Home wapi? Home wapi?
Wacha kunigonga.
Home wapi?
Si kwangu. Kwani naeka receipt za hii nini?
Home kwako wapi? Receipt ziko wapi?
Usinigonge tena.
Receipt ziko wapi? Wewe zima hiyo kamera wewe.
Usinigonge tena.
Zima hiyo kamera.
Ah, guys, please. Woo! Woo!
Zima hiyo kamera wewe.
Gitonga, please. Woo!
Kaa huko. Kaa chini. Kaa chini.
Woo!
Ziko wapi risiti wewe?
Gitonga, please. Enda.
Kaa huko.
Hapa si kwetu na hapa si kwako, please.
Kaa huko. Kaa huko.
Gitonga, hata toka.
Kaa huko.
Toka.
Kaa huko. We. Kaa chini. Ziko wapi risiti? Ziko wapi risiti wewe?
Ah, Gitonga, please.
Nakuuliza ziko wapi risiti?
Ni nini? Ni nini?
Ziko wapi?
Why don't you go home? Hapa si kwako.
Kaa huko.
Ni utalisolve hapa.
Wacha nifanye kazi yangu.
Kill me.
Wacha nifanye kazi yangu.
Niue.
Wacha nifanye kazi yangu tafadhali.
Gitonga, yote imekushinda. Ni huyu utaweza?
Nimekwambia huyu ndiye amefanya tukosane huyu.
Ah, unashindwa na
Ziko wapi hizo risiti wewe? Ziko wapi hizo risiti?
Mama Brenda, please.
Ziko wapi hizo risiti nakuambia ziko wapi hizo risiti?
Please, wachana na mimi.
Kaa chini, ziko wapi hizo risiti?
Sisi tuko nyumbani, ziko kwa nyumba.
Ile kamera ulikuja nayo Meru iko wapi?
Si ukae chini basi nikwambie.
Pen camera iko wapi?
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.